The Lord has spoken with me,
Bwana amenena pamoja nami,
and that's why I am here.
na hiyo ndio sababu niko hapa.
He has spoken with me
Amenena pamoja nami
about the coming of the Messiah.
kuhusu kukuja kwa Masihi,
And that is the most beautiful day
na hiyo ndiyo siku ya kupendeza sana
that we have all been waiting for.
ambayo tumekuwa tukingojea sisi sote.
So to hear that the Lord has spoken about it
Kwa hivyo kusikia kwamba Bwana amenena kuhusiana nayo
should bring so much joy in the church.
inapaswa ilete furaha nyingi sana kwa kanisa, kwa sababu hiyo siku
Because that day, if you look at the way the Bible has celebrated that day,
ukiona jinsi ambavyo Biblia imesherekea sana hiyo siku,
it appears more like a trap. Mtego.
yaonekana sana kama mtego, mtego fulani,
Mtego fulani. Like a hurdle, a trap.
kama mtego, kumaanisha imefichika, ni siri
Meaning, it is hidden, it is secret, and requires much preparation.
na inahitaji maandalizi mengi,
And if you don't prepare
na ikiwa hautajiandaa vilivyo vyema,
earnestly, then it can really be a trap to you.
basi yaweza ikawa mtego kweli kwako.
So now, I want to describe a vision.
Kwa hivyo sasa
That's how I want to begin.
nataka kuelezea maono, hivyo ndivyo ninavyotaka kuanza, alafu pole pole,
And then very slowly, very steadily also,
alafu pia kwa kikamilifu pia
I will walk you into the revelation, the interpretation,
nitawatembeza katika ufunuo, utafsiri
and the message, the instruction that he is giving to the church.
na ujumbe, maelekezo ambayo anapeana kwa kanisa.
This vision I'm going to share here
Maono haya ambayo ninakwenda kuyashiriki hapa
is brand new.
ni mpya,
Imetoka jikoni mbichi kabisa. Brand new.
imetoka jikoni, ni mpya kabisa.
This one came January 15th,
Hii ilikuja Januari tarehe 15
this year, 2017.
mwaka huu wa 2017.
So when you will hear the message,
Kwa hivyo utakapousikiliza ujumbe
you will also be astounded by the fact that God is speaking now
utashtuka kwamba Mungu anazungumza sasa
and speaking some serious matters of gravity
na kuzungumzia masuala fulani yenye uzito
that really, really impact on the eternity of the church.
ambayo kwa kweli inaathiri umilele wa kanisa.
Now, I'm going to describe the vision of January 15th,
Basi nitakwenda kuelezea maono ya Januari tarehe 15
the year 2017.
mwaka wa 2017.
Look at this now.
Tazama haya sasa.
God the Father,
Mungu Baba
my sender, the one that sent me to you,
aliyenituma kwenyu
he spoke with me on that day.
alinena pamoja nami katika siku ile,
And when he spoke, this is what he said.
na aliponena hivi ndivyo alivyosema.
In that vision, I found that the Lord had lifted me up above the earth.
Katika hayo maono nikapata kwamba Bwana ameninua juu ya dunia,
And when I was there above the earth,
na mara nalipokuwa pale juu ya dunia,
look at this, I'm demonstrating it.
tazama ninaielezea, na nimesimama pale,
And I'm standing there. Then he asked me to look left like this.
kisha akaniuliza niangalie kushoto namna hii, na nilipoangalia kushoto
And when I looked left, I saw the Church of Christ,
nikaliona kanisa la Kristo
the one that has been lifted up to go to heaven, raptured.
lile ambalo limeinuliwa, limenyakuliwa kwenda mbinguni.
I saw the raptured church.
Nikaliona kanisa ambalo limenyakuliwa,
And as I looked at that raptured church,
na nilipoliangalia ile kanisa lilonyakuliwa,
it's beautiful to see the things I described.
ni ya kupendeza kuona mambo ambayo naelezea,
Because as they were lifted up,
kwa sababu walipokuwa wakiinuliwa juu
I quickly saw and realized
kwa udharura nikaona na nikagundua
that the glory of the Lord was the one pulling them, lifting them up. So I could see the strings of the glory of the Lord pulling them.
ningeweza kuona kwamba ni utukufu wa Mungu uliokuwa unawavuta. Kwa hivyo ningeweza kuona utukufu wa Bwana kama kamba ukiwavuta hivi.
And so when the glory lifted them up,
Na hivyo basi wakati utukufu ulipowavuta juu, tazama jinsi ambavyo walikwenda.
look at how they went. I saw them going in this direction up like this.
Niliwaona wakienda kwenda mwelekeo huo, wakipanda juu namna hii,
And then they turned right,
alafu kisha wakageuka kulia, bado wakipaa juu.
still going up. And within a moment, right where they were being taken,
Na kwa kitambo kidogo, mahali tu walipokuwa wakichukuliwa,
then I saw a huge glory of Jehovah.
kisha nikauona utukufu mkubwa kabisa wa Yehova.
Again, going like this left, upwards.
Tena wakienda namna hii kushoto, namna hii wakipanda,
The glory pulling them, the strings of glory I could see.
utukufu kama kamba ningeweza kuona.
And then now they turned right.
Alafu kisha wakageuka kulia,
And then that is when they faced the huge glory of God direct like this.
alafu ndio waliweza kuukabili ule utukufu mkubwa sana wa Bwana namna hii.
And when they faced the glory of the Lord,
Na walipoukabili ule utukufu wa Bwana,
I saw the cloud of God. They now faced the door to heaven direct.
wakakabiliana na lango la mbinguni moja kwa moja.
It was amazing that the cloud of God was the size of half the earth. How was huge, in other words, huge. They were facing the humongous cloud of God.
Walikuwa wanaangalia lile wingu kubwa sana la Mungu.
And I was about 20 to 30 meters to the door to heaven that opened into that cloud. So now I could see the door to heaven open. And you can imagine for yourself
Na unaweza ukawazia wewe mwenyewe
to be able to see the door to heaven open.
kuweza kuona lango la kuingia mbinguni limefunguka.
So there is so much detail that maybe I'm not doing here, but you cannot write them off.
Kwa hivyo kuna vipengee vyake vingi ambavyo sisemi hapa, lakini huwezi ukaifutilia mbali.
The tremendous shock to see the door to heaven open.
Ule mshtuko wa ajabu wa kuona lango la mbinguni limefunguka.
So, as they were now about to enter, they were slightly above me like this.
Hivyo walipokuwa karibu kuingia, walikuwa tu juu yangu kidogo tu namna hii,
And I could see them, the dressing of heaven they wore.
na ningeweza kuona mavazi ya mbinguni waliovalia.
That's why my teaching will focus on the garment of heaven they wore.
Italenga katika vazi la mbinguni waliovalia.
So each of the aspects is very gravitas.
Kwa hivyo kila ya kipengee ni cha uzito.
So anyhow,
Kwa hivyo hata hivyo,
as they were above me like this, now entering and getting to the door to heaven that was open.
walipokuwa tu juu yangu kidogo wakielekea katika lile lango la mbinguni ambalo lilikuwa limefunguka,
Slightly above me now like this.
wakiwa tu juu yangu kidogo namna hii.
Now look, I was amazed because the Lord really privileged me to see them, to see them.
Sasa tazama, nilishangazwa kwa sababu Bwana alinitunuku kuweza kuwaona,
And they were coming in.
na walikuwa wakikuja, na nilikuwa namna hii
And I was like this, seeing them from this side coming and the ones entering
nikiwaona kutoka upande huu wakija, alafu wakiingia, nikiwa nimeshtuka na kushangazwa.
in shock and awe. And you could see the joy on their faces
Na ungeweza kuona furaha katika nyuso zao
as they were entering. And then the Lord does a very important thing also.
walipokuwa wakiingia. Alafu Bwana anafanya jambo ambalo ni nyeti pia,
And he makes some of them
na anawasababisha baadhi yao
look at me face to face like this
kuniangalia uso kwa uso namna hii na kusherekea pamoja nami wanapoingia.
and celebrate with me as they're entering. It's so powerful.
Ni ya nguvu sana.
God has detail.
Mungu ako na vipengee,
I may not go into each, but this is happening here.
lakini hii inatendeka hapa.
One of the things I want to raise here before I give the message
Mojawapo ya jambo ambalo nataka kuibua hapa kabla nilete ujumbe
is that I could see some of them with their children.
ni kwamba ningeweza kuona baadhi yao na watoto wao.
Now, that is beautiful.
Sasa hiyo inapendeza
That you may enter with your children into the eternity of heaven.
kwamba mkaingie na watoto wenu katika umilele wa mbinguni.
So when I tell you to tell your children to stop sinning, sin,
Kwa hivyo ninapowaambia kwamba mwambie watoto wenu waache kufanya dhambi,
that is a big help, such a big help.
basi huo ni msaada mkubwa kabisa.
Because you can imagine entering with your children, offspring, entering with them.
Kwa sababu unaweza kuwazia ukiingia na watoto wako wenyewe.
And so, and you know that in heaven people sit and talk.
Na hivyo basi,
They will talk.
na unajua kwamba mbinguni watu wataketi na wataongea.
Hey, you mean our pastor did not come?
Ah, wamaanisha mchungaji wetu hakuja?
Do you mean our pastor did not make it?
Je, unamaanisha kwamba mchungaji wetu hakufaulu?
Do you mean so and so, Grace or who, whatever the name, did not make it?
Je, wamaanisha fulani wa fulani, Grace ama jina lolote lile, hakuja?
But I want her to stop playing around with sexual sin.
Lakini nilimuonya aache kucheza na dhambi ya ngono na usherati.
Alicheza sana. So there will be conversations.
Basi kutakuwa na mjadala.
People People will be alive there.
Watu watakuwa hai pale,
And their memories will be rekindled.
na basi fikra zao zitauishwa.
So look at this now.
Tazama hii sasa,
Apart from their children,
kando na watoto wao,
I'm saying I saw the garment of heaven.
ninasema naliona vazi la mbinguni.
What amazed me is the gloriousness of the clothes they wore.
Kile kilichonishangaza ni ule utukufu wa yale mavazi walikuwa wamevalia,
And I'm going to describe here.
na nitakwenda kuelezea hapa.
They were long dress, long cloth up to the feet. You cannot see their feet.
Yalikuwa mavazi marefu yamefunika hata kwenye miguu, hawezi ukaona miguu yao.
What amazes me so much also,
Kile kinachonishangaza sana pia
that if you look at the hands of the cloth,
kwamba ukitazama ule mkono wa vazi,
apart from having this hand,
kando na kuwa na mkono huu mrefu,
then there was this extension of that cloth part, this part down, this one here is extended down and this way.
basi
So if you did this, you might think wings, but it's a beautiful cloth that has that kind of flap.
kulikuwa na mtiririko wa vazi hili upande wa mbele ambao umerefushwa namna hii kwenye mikono. Wakifanya hivi unaweza ukadhani ni mabawa,
Mabawa. Kwa maana ile mikono za hilo nguo limeextend mpaka chini, limesongeshwa mpaka chini.
manake ile mkono vazi lake limetiririka tu kwenda chini.
And so that I saw.
Na basi hiyo niliona.
I also saw the cloth that was on their heads.
Basi niliona vazi pia ambalo lilikuwa vichwani mwao.
In fact, the turban, the turban.
Hata hivyo kilemba
So it was a cloth that covered the whole head
lilikuwa vazi ambalo limefunika kichwa chote, alafu inatiririka chini namna hii, ni refu kiasi mgongoni,
and it flowed down, flowed down, flowed down a little long. And then in front here, it is tied like, okay, there you go. I have it up here. This is how it is rolled in front.
alafu mbele ilikuwa imekunjwa tu namna hiyo,
Unaona hii, the one that is intertwined here, this one here.
ile ambayo imeunganishwa hapa imekunjwa,
Now, like that, but running on the face like this. But it's like that.
imekunjwa tu namna hiyo, lakini kwa uso tu hapa mbele, kwa kipaji cha uso hivi.
So it's really detailed. The Lord gives me total detail.
Kwa hivyo ni vipengee vyake. Bwana unipatia vipengee vyake.
So that interwoven like that, but now that ties the head like this and then flows down this way.
Alafu imefungwa kwa kipaji cha uso ikizunguka namna hii, alafu huku nyuma inatiririka namna hii, ni refu.
And the bottom line is that the garment is glorious.
Na jambo la kunukuu ni kwamba lile vazi ni la utukufu.
The last thing I want to share here
Jambo la mwisho ambalo nataka kushiriki hapa
of this vision before the message
ya maono haya kabla ya ujumbe
is that now when they were about to enter,
ni kwamba sasa walipokuwa karibu kuingia,
the Lord opened my eyes further
Bwana akafungua macho yangu zaidi,
and I saw the stairs.
alafu nikaona
The stairs, the steps like this that appeared.
ngazi namna hii ambazo zilionekana.
He made me know there are two.
Alinisababisha kujua kwamba ni mbili.
So they came, and with their children, those who had children,
Kwa hivyo walikuja na watoto wao, wale waliokuwa na watoto,
and where they were now entering the cloud, the door to the cloud,
na mahali ambapo sasa walikuwa wanaingia lango kwa kwenda kwa wingu.
that door has steps like this.
Huo mlango uko na ngazi namna hii.
So they put their legs like this, they put like this, like this, and then like this.
Kwa hivyo wanaweka miguu yao namna hii, alafu tena namna hii.
As they were putting like that,
Walipokuwa wakifanya namna hii,
the Lord opened my eyes and I saw the glory of the stairs. They are so glorious. It glowed like this, glowing. The stairs glowed.
Bwana
The stairs glowed with light like this. Wow, beautiful glory. And the cloud was moving in the sides of it. The cloud was moving. It was beautiful, as though they are putting their legs like this, and the stairs are glorious, and the clouds are coming up near the knees as they enter. It's just tremendous.
ilikuwa ya utukufu kwenye ngazi. Ngazi zilikuwa na utukufu, na wanapowekelea miguu yao namna hii, basi ule utukufu unaangaza na wingu linapita pita karibu na miguu pale. Ilikuwa ya ajabu, hata kiwango cha magoti.
Hata kiwango cha magoti. You could see the clouds moving at their sides like this. It's a beautiful thing I'm talking about.
Ungeona wingu likisonga tu namna hii, namna hii. Ni jambo la kupendeza ambalo nazungumzia kulihusu.
And then I woke up.
Alafu kisha nikaamuka.
So this is the vision that is going to instruct my message in this city for the next 3 days.
Basi haya ndio maono ambayo yatakwenda kuelekeza ujumbe wangu katika mji huu katika siku tatu.